Together and work together.
Ni vema sana wale wanapokaa pamoja na kufanya kazi pamoja,
That's where the blessings of God originate.
ndipo baraka za Mungu zinapoanzia.
He is a God who wants us to work together.
Yeye ni Mungu ambaye anataka tufanye kazi pamoja.
So please pray about the crusade.
Kwa hiyo tafadhali uombee ule mkutano,
Pray about the servants of God who are preaching.
waombee wale watumishi wa Mungu ambao wanakwenda kuhubiri,
Also pray for the people who are going to be born again.
pamoja na kuombea wale ambao wanakwenda kuokolewa.
Hallelujah. The title of our message today
Kichwa cha ujumbe wetu leo
is also related to the crusade we have been doing.
pia kinahusiana na ule mkutano ambao tunakwenda kuufanya,
We have been doing what we find.
mkutano ambao tumekuwa tukiufanya.
The title of my message, I have titled it, Being Generous,
Ujumbe wangu nimeupa kichwa cha kuwa na ukarimu,
the Power of Generosity
nguvu ya ukarimu
in Breaking Financial Strain or Financial Bondage.
katika kuvunja nira ya umaskini.
Hallelujah. That's what we're going to do, to meditate upon today.
Ndicho ambacho tunakwenda kutafakari siku ya leo.
Let us pray.
Hebu tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu,
Father, in Jesus' name,
tumesimama tena mbele zako asubuhi hii
here we are before you
ili kulitangaza neno lako.
so that we can proclaim thy word.
Tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu
We are very thankful for your Holy Spirit,
uliyetupa ili aweze kutuongoza.
whom you have blessed us so that we can be guided by him.
Tunanyenyekea chini ya Roho Mtakatifu,
We bow under his authority, we bow under his grace, under his power, under his knowledge,
chini ya neema yake, chini ya nguvu zake, chini ya hekima yake, ili kuyasema yale ambayo unapenda tuyaseme leo.
so that we can speak the things you want us to speak.
Achilia uweza wako Bwana, pake mafuta mtumishi wako,
Release your power, anoint thy servant,
fungua ufahamu wa watu wako,
open the understanding of your people, open the hearts of your people.
fungua mioyo ya watu wako, wape utayari wa kuyatenda yale utakayosema nao.
Give them readiness to be able to use what you have told them.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu wa kweli.
Father, we are thankful because you are a true God.
Kila neno unalolisema wewe hulitenda,
Every word you pronounce, you do.
maana umesema neno lako halitaanguka bure,
For you have said your word will never return to you in vain,
bali litayatenda yote ambayo umelituma kufanya.
but it will see to it that it accomplishes everything you have sent it for.
Tunachukua mamlaka kwa jina la Yesu
I take authority in Jesus' name
kuvunja nira zote za yule adui,
to break all the yokes of the enemy.
kila aina ya hila ya adui juu ya watu wako
Every trick of the enemy upon your people, I hinder it and stop it in Jesus' name.
ninaisimamisha kuanzia sasa katika jina la Yesu. Tunajiachia mbele ya uwepo wako
We leave ourselves in your presence.
katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. I have taken it, the power of generosity.
Nimeupa kichwa cha maneno nguvu ya ukarimu.
Hallelujah. Please, would you open your Bibles and 2 Corinthians.
Tafadhali fungua Biblia yako Wakorintho wa pili,
I'll tell you which verse to read later.
nitakwambia ni mstari upi wa kusoma baadaye.
But right now, let me say this.
Lakini kwa sasa hebu niseme,
As their physical laws,
kwa kuwa zipo kanuni za asili, kwa kuwa zipo kanuni za asili kama zilivyo kanuni za asili,
we also have spiritual laws.
pia tunazo kanuni za kiroho.
Praise God. Physical laws,
Kanuni za asili ni lazima zitiiwe.
they have to be obeyed. If a person does not obey physical laws,
Kama mtu hazitii hizo kanuni za asili,
he may get injured.
anaweza kupata majeraha
Or maybe he may not succeed in whatever he is doing if he doesn't
au anaweza kutofanikiwa katika yale ambayo anafanya kama hafuati hizo kanuni.
follow those laws.
Kama hafuati hizo kanuni.
There is a law of gravity.
Kuna ile kanuni ya uvutano wa ardhi.
It pulls everything towards Center of the earth.
Huwa inavuta kila kitu kuelekea katikati ya dunia.
Everything is pulled down.
Kila kitu kinavutwa chini.
If I throw something up, it will be pulled down.
Kama nikitupa kitu juu, kitavutwa chini.
That's a law, physical law.
Hiyo ni kanuni, kanuni ya asili.
There's nothing which will follow upward.
Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukitupa kikaanguka kuelekea juu.
No.
Hakuna.
Why? Because there is gravity pulling everything towards the center of the earth.
Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ambayo inavuta kila kitu kuelekea chini ya ardhi.
That is a physical law.
Hiyo ni kanuni ya asili.
We have got another physical law,
Tunayo kanuni nyingine ya asili, kanuni ya mwanga.
the law of light. In simplicity, I would say light travels in straight line.
Kwa urahisi naweza kusema kuwa nuru inatembea katika mstari ulionyooka.
If I have got a searchlight here
Kama nina tochi hapa
and aim in that direction, the light will be going in that direction.
kisha nikaelekeza upande ule, ile nuru itaelekea upande ule ambao imeelekeza tochi, haiwezi kwenda kinyume.
It will never go in the other direction. That's the physical law.
Hiyo ni kanuni ya asili.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Physical law has to be obeyed.
Kanuni ya asili lazima itiiwe.
If I want light to go in that direction, and I have got a searchlight, I won't direct my searchlight in this direction and expect to see in the other direction.
Kama nikitaka nuru ielekee upande ule na mimi ninayo tochi, siwezi kuielekeza upande mwingine na kutegemea kuona nuru ikielekea huko.
If I climb on top of the house
Kama nikipanda juu ya paa la nyumba na kuruka angani
and step in the air and say I walk
na kusema kuwa nitatembea huko hewani, pengine nitavunjika miguu yangu,
in the air, maybe I will break my leg, because the law of gravity will pull me downward.
maana ile kanuni ya asili itanivuta kwenda chini.
We have got spiritual law.
Sisi tunazo kanuni za kiroho
They also work just as physical law.
pia, hizo zinatenda kazi vile vile kama vile kanuni zile za kiasili.
Hallelujah. We also have got a spiritual law which says, if you can open in 2 Corinthians,
Pia tunayo kanuni ya kiroho ambayo inasema kama ambavyo imeandikwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili
2 Corinthians chapter 9,
sura ya 9, Wakorintho wa pili
verse 6.
mstari wa 6.
2 Corinthians
Wakorintho wa pili sura ya 9
chapter 9, verse 6.
mstari wa 6.
I read
Nitasoma.
9 verse 6. It says, "But this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully."
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Verse 7.
Mstari wa 7,
So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It means if you give,
Ina maana kama ukitoa,
expect to get.
tegemea kupata.
Whatever you do is a seed for your future.
Chochote unachofanya ni mbegu kwa ajili ya maisha yako yajayo.
Whatever you are doing, just after the
Chochote unachokifanya baada
flood of Noah,
ya mafuriko ya Nuhu,
God said something.
Mungu alisema kitu.
He said, planting and harvesting will never come to end.
Alisema majira ya kupanda na kuvuna hayatafikia mwisho, hayatakoma.
Praise God. So, whatever you plant, expect to get it back.
Kwa hiyo chochote unachopanda tegemea kukipata.
God is a faithful God.
Mungu ni Mungu mwaminifu.
That is the law.
Hiyo ni kanuni.
If you plant money, you'll get money.
Kama ukipanda pesa utapata pesa, ukipanda muda utapata muda.
If you plant time, you'll get time. Praise God. Praise God. Amen. Why am I teaching this now?
Kwa nini mimi nafundisha hili leo?
Because last week, about 3 weeks ago, I taught how to become a millionaire, how to get money.
Kwa kuwa wiki iliyopita, kama wiki tatu zilizopita, nilifundisha jinsi ya kuwa milionea, jinsi ya kupata pesa.
We need money as Christians.
Tunahitaji pesa sisi wa Kristo.
Who remembers that?
Nani anakumbuka jambo hili?
Thank you very much. Now, if you want to get money,
Sasa kama unataka kupata pesa,
Together with working very hard,
Pamoja na kufanya kazi kwa bidii sana
applying the laws and principles of getting rich,
na kutumia kanuni zile za kupata utajiri,
also we have to abide to the spiritual laws.
pia lazima tufuate zile kanuni za kiroho.
Hello, are we together? You abide to the spiritual laws,
Tunafuata kanuni zile za kiroho pamoja na zile kanuni za asili au kanuni zile za uchumi, tunaziweka pamoja, kisha tunakwenda kufanikiwa.
together with the physical laws or economic laws. Put them together, we are going to be successful. If not, you will work very hard
Kama sivyo, utafanya kazi kwa bidii sana
in the physical realm,
katika ulimwengu wa kimwili,
but end up not becoming a millionaire or becoming a person who is financially free.
lakini utaishia kuwa mtu ambaye hayuko huru kifedha.
Financial freedom
Uhuru wa kifedha
follows certain principles.
huwa unafuata kanuni fulani fulani.
So it doesn't matter how hard you pray,
Kwa hiyo haijalishi unaomba kwa nguvu kiasi gani,
if you don't follow those principles,
kama hufuati hizo kanuni
you'll never attain financial breakthrough.
hutaweza kufikia kile kiwango cha kuwa huru kifedha.
Just as gravity,
Kama ilivyo katika nguvu za uvutano,
if you work, if you step from the top of the building,
kama ukiruka kutoka juu ya paa utavutwa chini.
you'll be pulled downward. If you throw a stone down upward,
Kama ukitupa jiwe kwenda juu, lile litavutwa kuja kwenye udongo.
it will be brought to the ground. No matter what.
Haijalishi vipi.
Even financial freedom has got principle.
Hata kwa upande wa uhuru wa kifedha zipo kanuni.
Let me tell you, church, we need money because we want to pray, to preach.
Hebu nikwambie kanisa, tunahitaji fedha kwa sababu tunahitaji kuhubiri.
Our goal,
Mungu, lengo letu
as many of you know,
kama wengi wetu mnavyofahamu ni kwenda kuhubiri nje.
is to preach abroad. God is sending us in Europe.
Mungu anatutuma kwenda Ulaya.
Praise God. We are not going to beg money from America.
Hatutakwenda kuomba pesa kutoka Marekani.
God has to help us make millionaires among ourselves.
Mungu inapasa afanye watu walioko mahali hapa kuwa matajiri.
That's what I believe.
Ndicho ambacho tunaamini.
The God of the Americans is the God of people in Tanzania.
Mungu wa Marekani ni Mungu wa watu walioko Tanzania.
Is the God of people here in Africa.
Yeye ni Mungu wa hapa Afrika.
There's no curse which cannot be broken with the blood of Jesus.
Hakuna laana ambayo haiwezi kuvunjwa kwa damu ya Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And therefore I have got all the courage
Ninao ujasiri wote
to teach these subjects to you.
kufundisha somo hili kwako,
Because I know beyond reasonable doubt.
maana ninafahamu bila pasipo shaka yoyote na kwenda kufuata kanuni hizi, kuwafundisha kanuni hizi, na Mungu atatuona tukitoka mahali tulipo.
I'm going to follow this principle, teach you these principles, and God will see us through. Hallelujah. God will see us being financially free.
Mungu atatuwezesha kuwa huru kifedha, lakini lazima tuwe watoaji, lazima tuwe watoaji.
But we have to be generous. We have to be givers. Let me tell you, the richest nation in the world,
Hebu nikwambie kuhusu taifa tajiri kuliko yote duniani ni Marekani.
it is USA. They are very rich.
Wao ni matajiri sana.
I have heard that if you are taking 10 richest people in the world,
Nimeambiwa kwamba kama ukichukua matajiri 10 wakubwa duniani,
I'm not very sure, but somebody told me.
na sina uhakika sana, lakini mtu mmoja
He said 9 comes from America.
aliniambia kwamba 9 kati yao wanatoka Marekani.
The millionaires, if you get 10, the top millionaires,
Kama ukichukua wale mamilionea 10 wa juu kabisa,
then the 9 are Americans.
kwa hiyo 9 kati yao ni Wamarekani.
What is the secret?
Siri ni nini?
They are givers.
Wao ni watoaji.
I was reading, I was studying a certain book
Nilikuwa nikisoma kitabu fulani
written by an American author.
kilichoandikwa na mwandishi wa Kimarekani.
He isn't religious.
Yeye sio mtu wa dini wala sio Mkristo,
He isn't a Christian. I don't know if he's a Christian, but I think he isn't a Christian.
lakini nafikiri sio Mkristo.
He was also talking about becoming economically free
Alikuwa akizungumzia habari ya kuwa huru kiuchumi
or attaining financial freedom.
au kufikia kiwango cha kuwa huru kifedha.
He gave almost a whole chapter talking about charity.
Katika sura nzima aliongelea kuhusu utoaji.
He said, just give. If you want money, give money. I'm quoting the words.
Mimi nina nukuu maneno yake aliyosema.
He said, some people want money,
Alisema watu wengine wanataka pesa lakini hawatoi pesa.
but they don't give out money. They say we give out time.
Anasema tunatoa muda.
Yeah, instead of money, they say, I'm spending so much time with God or with somebody, so I will be getting money.
Badala ya kutoa fedha anasema mimi natumia muda mwingi na Mungu, kwa hiyo Mungu atanibariki.
God will bless you, will give you more time.
Mungu atakubariki lakini atakupa muda mwingi zaidi.
Whatever you need,
Chochote unachohitaji hebu kipande.
plant it. Hello, are we together? The Americans are very rich
Wamarekani matajiri sana
because they are the first givers in the world.
kwa sababu wao ndio watoaji zaidi ulimwenguni.
I think about 4 or 5 years, the richest man on earth was Bill Gates.
Nafikiri miaka kama 4 hivi 5 iliyopita aliyekuwa tajiri kuliko wote duniani ni mtu mmoja anaitwa Bill Gates.
Yeah, he's an American.
Yeye ni Marekani.
This man, now he isn't the richest man, but he is the person who gives so much.
Huyu mtu sio tajiri tena kuliko wote, lakini kwa sasa ndiye mtu ambaye ni mtoaji zaidi.
Praise God. Praise God. Now in the world, the givers, if especially here in Tanzania, the orphanages, the wells, the people who drill wells by charity are the Americans.
Hapa Tanzania wale ambao wanawahudumia watoto ambao ni yatima pamoja na kuchimba visima na vitu vingine vya aina hiyo, wengi ni wa Marekani.
Very few, and that's why America is blessed.
Na ndio maana Marekani imebarikiwa.
Do you want to receive charms from America? I mean, alms. Do you always want to receive alms from America?
Vipi na wewe unataka kupokea?
Every time we say begging,
Je, na wewe unataka kupokea zawadi pamoja na sadaka kutoka Amerika? Tuende kuomba kule kila wakati?
I say no.
Mimi nasema hapana.
The God of America is also the God of.
Mungu wa Marekani ni Mungu wetu pia.
So let us follow the principles of becoming financial, of obtaining financial freedom.
Kwa hiyo hebu tufuate ile kanuni za kupata uhuru wa kifedha.
The Bible says, give.
Biblia inasema toa,
Honor God with what you have.
mheshimu Mungu kwa vile ulivyo navyo.
Give.
Toa.
There, you may ask, who should be given?
Sasa unaweza kuuliza ni nani ambaye ninatakiwa kumpa?
Any person in need.
Ni mtu yeyote ambaye ni mhitaji, ndugu, wazazi wako, watu wanaokuzunguka,
Your parents, the people around you, bless them.
wabariki.
Hallelujah. God will bless you.
Mungu atakubariki.
If you don't give,
Kama hutoi,
now, then the law of harvesting and planting will be applied to you.
kwa hiyo hiyo kanuni ya kuvuna na kupanda itatumika kwako.
So you won't get because you are not planting.
Kwa hiyo hutapata kwa sababu hupandi.
Church, I beg you, let us start planting.
Kanisa na kusihi tuanze kupanda.
Let us start planting.
Hebu tuanze kupanda.
Hallelujah.
Amen.
Let us start planting. Let us start helping people with the little thing we have.
Hebu tuanze kupanda. Hebu tuanze kuwasaidia watu kwa kutumia vile vidogo tulivyo navyo.
Let us stop relying on Europe, on America, and let us rely on ourselves.
Hebu tuache kuitegemea Marekani na Ulaya, tuitegemee sisi wenyewe.
It is possible, it is possible.
Inawezekana, inawezekana.
As I look at you,
Kadri ninapowatazama
in my heart I'm seeing millionaires.
katika moyo wangu ninaona mamilionea.
I'm seeing the people who will transform Africa.
Nawaona watu ambao wataibadilisha Afrika.
I'm seeing the people who will make Africa a better place to live.
Nawaona watu ambao wataifanya Afrika iwe ni mahali pazuri zaidi pa kuishi.
I'm not seeing beggars.
Siwaoni waombaji.
I'm seeing people who are blessed and touched with God, who will move in Africa, preach across the whole world the gospel of Jesus Christ
Nawaona watu ambao watakuwa wamebarikiwa, alafu watatembea katika Afrika nzima wakitangaza habari za Yesu Kristo kwa kutumia fedha zao wenyewe.
with their own money. We are tired of begging money from Europe.
Tumechoka kuomba kutoka Ulaya.
Some of that money
Baadhi ya fedha hizo
come from games. Come from games.
zinakuja kutoka kwa mashoga.
Mashoga. Some of those money come from evil people.
Kati ya fedha hizo zinatoka kwa watu waovu.
Let us do something about it.
Hebu tufanye kitu kuhusu jambo hili.
Our God bless us.
Mungu wetu anaweza kutubariki.
The Bible says God owns everything.
Biblia inasema Mungu anamiliki vyote, kila kitu.
Everything. Jehovah God is the owner of all possessions in the world.
Mungu ndiye ambaye anamiliki vyote katika dunia,
And we are his sons and daughters.
na sisi ni wana wake na mabinti zake.
It's pity when we walk in poverty.
Inasikitisha tunapotembea katika umaskini,
It's pity when we are so needy.
inasikitisha tunapokuwa ni wahitaji kupita kiasi.
It doesn't reflect that we are serving a rich God.
Haiakisi ukweli kwamba tunamtumikia Mungu ambaye ni tajiri.
Praise God. Amen. Then when you look into the Bible
Kwa hiyo tunapoangalia katika Biblia
and try to find the reason why,
na kujaribu kutafuta sababu ni kwa nini,
is that we are always on the receiving end.
sababu ni kwamba sisi nyakati zote tuko katika ule upande wa kupokea,
We are not on the giving end.
hatuko kwenye upande ule wa kutoa.
Let us change.
Hebu tubadilishe, hebu tubadilishe mambo.
Let us change things. Let us start giving.
Hebu tuanze kutoa, hebu tuanze kutoa.
Let us start giving. God will bless us.
Mungu atatubariki.
Hallelujah.
Amen.
God will bless us.
Mungu atatubariki.
Let me say something.
Hebu niseme kitu.
Honor God.
Mheshimu Mungu, waheshimu wazazi wako,
Honor your parents. Honor those people who made you who you are right now.
waheshimu wale watu ambao wamekufikisha hapo ulipo sasa.
Honor by giving them.
Waheshimu kwa kuwapa, waheshimu kwa kuheshimu, kwa kuwaheshimu.
Honor by respecting them. If they bless you, and they say, I bless you,
Kama wakikubariki na wakisema ninakubariki, wewe unabarikiwa, kwa sababu Mungu anaheshimu jambo hilo.
you get blessed. Because God honors them. It doesn't matter if your parents
Haijalishi kwamba wazazi wako sio Wakristo
are not Christians or they are not even born again.
au pengine wala hawajaokoka,
But since you are from the womb, from their loins,
lakini kwa kuwa umetoka katika viuno vyao,
when they pronounce blessings upon you,
wanapotamka baraka kwako, Mungu anakubariki.
you get blessed. Blessings are released from God to you.
Baraka zinaachiliwa kutoka kwa Mungu kwenda kwako.
Hello, do you get me? See to it that you give your parents,
Hakikisha kwamba unawapa wazazi wako,
because they are the people who brought you
maana ndio watu waliokuleta hapa duniani,
on earth. And God has trusted them
na Mungu amewaamini
that He allowed you to be born from them.
kwamba aliruhusu wewe uzaliwe kupitia kwao,
Hallelujah. And then they will pronounce this.
na kisha watatamka jambo hili, mwanangu ubarikiwe.
My son, be blessed. Let God open his heavens
Mungu afungue milango
so that treasure from heaven will fall upon you.
ili kwamba hazina kutoka mbinguni ikuangukie wewe.
I'm saying about spiritual law.
Nazungumzia kuhusu kanuni za kiroho.
As we have physical law,
Kadri ulivyo na tulivyo na kanuni za kimwili, pia tunazo kanuni za kiroho.
we also have spiritual law. Hallelujah. Give your parents.
Wape wazazi wako, sijui kama unanielewa.
Do you get me? Give them needed.
Wape wahitaji.
Stay on the side of giving.
Simama katika upande ule wa utoaji,
Definitely God will bless you.
hakika Mungu atakubariki.
People will pronounce blessings and you will be blessed.
Watu watatamka baraka na wewe utabarikiwa.
If you stay on the receiving end
Kama ukisimama katika upande wa kupokea na wewe hutaki kutoa,
and you don't want to give, it's just like a person
ni kama yule mtu
who has got a farm but never goes to the farm to plant.
ambaye ana shamba lakini huwa haendi kule shambani kupanda.
Nothing will be harvested from his farm.
Hutaweza kuvuna chochote kutoka kwenye ile shamba.
It's high time that we should plant.
Wakati umefikia wa kupanda sasa.
Africa, the church needs your finances.
Afrika, kanisa linahitaji fedha zenu.
In Europe and other places
Ulaya pamoja na maeneo mengine ambapo
where Christianity originated,
Ukristo ulitokea,
the church is lukewarm now.
kanisa lile ni vuguvugu sasa,
Sin is at rampant.
dhambi imezoelewa.
Hello. Now, Jesus Christ looks at you, Africa, to be able to preach across the world, to be able to go to our forefathers who brought Christianity here and tell them that this good news, because the devil has made Christianity
Sasa Bwana Yesu anakuangalia wewe au Sisi katika Afrika ili tuweze kutoka kwenda kuhubiri neno kwa wale mababu ambao walituletea neno la Mungu.
lukewarm. Hallelujah. Amen. But we need finances.
Lakini tunahitaji fedha.
We need people who are ready.
Tunahitaji watu walio tayari.
We need the youth who will say we will live a holy life.
Tunahitaji vijana wanaosema tutaishi maisha matakatifu.
We need the youth who will be anointed.
Tunahitaji vijana ambao wamepakwa mafuta.
Hallelujah. And therefore we can carry the gospel to Europe.
Na kwa hiyo tunaweza kuipeleka injili Ulaya.
Just imagine.
Hebu jaribu kufikiria.
In Europe right now, they are fighting for the right of gays,
Katika Ulaya sasa wanapambana ili wapate haki za mashoga,
so that they can marry and be married.
ili waweze kuoa na kuolewa.
A man and a man to be married to a man.
Mume aolewe na mwanamume mwingine,
A woman to be married to a woman.
mwanamke aolewe na mwanamke mwingine.
That's abomination.
Hayo ni machukizo.
And so many countries in Europe, they have accepted that law.
Na kwa hiyo nchi nyingi katika Ulaya zimekubaliana na kanuni hii.
So people will come and join the church,
Kwa hiyo watu watakuja kujiunga na kanisa wakiwa mashoga,
being gay, and they will want that you should accept them in the church.
na wao watataka ninyi mkubali wawe ni washirika katika kanisa.
It's already happening in America.
Tayari inatokea kule Marekani,
The gays come to the church and they want to be members.
wale mashoga wanakuja kanisani na wanataka kuwa washirika wa kanisa, na hawataki kusumbuliwa.
And they don't want to be molested. Here in Africa,
Hapa
we follow the laws of God.
tunafuata kanuni za Mungu.
Very few countries in Africa have allowed that abomination.
Nchi chache sana katika Afrika ambazo zimekubaliana na machukizo haya.
If they will allow it, we the church will stand.
Kama wataruhusu, kanisa litasimama.
Come, and when you find out that you are a homosexual,
Tutakapotambua kwamba wewe
shoga, we will excommunicate you.
ni shoga, tutakutenga.
Whatever the government says will tell,
Pasipo kujali serikali itachukua hatua gani, wewe utatengwa.
you will be excommunicated. Because we want to stand at the will, and we want to stand with the word of God.
Kwa kuwa sisi tunataka kusimamia neno la Mungu.
But how can we do that? To preach to all the world, preaching the gospel in accurate like that,
Lakini tunawezaje kuhubiri katika ulimwengu mzima injili ya kweli kiasi hiki kama hatuna fedha?
if we don't have money? Because one of the principles they use,
Maana moja ya kanuni ambazo wanatumia,
I remember it was the Prime Minister of England.
nakumbuka ilikuwa ni waziri mkuu wa nchi ya Uingereza,
He said if those people who do not give freedom to the gays, to homosexuals, they won't be assisted.
alisema kwamba wale watu ambao hawatoi uhuru wa hawa mashoga ni kwamba hawatapata misaada kutoka nje.
That's what he said.
Ndicho alichosema.
And therefore, if we are going to preach as the Bible says,
Na kwa hiyo kama tunatakiwa kwenda kuhubiri kama Biblia inavyosema, lazima tuwe na fedha zetu wenyewe.
we have to have our own money. And that's why we are training.
Na ndio maana tunawafundisha.
We want to preach the gospel of Jesus.
Kwa kuwa tunataka kuhubiri injili ya Yesu,
We want to preach with our own money.
tunataka kuhubiri kwa fedha zetu wenyewe.
Our God can bless.
Mungu wetu anaweza kutubariki.
Our God is able to bless us.
Mungu wetu ana uwezo wa kutubariki.
Saints,
Watakatifu,
we are going to follow these principles.
tunakwenda kufuata hizi kanuni.
And I know within 5 years,
Kadri unavyojua, baada ya miaka
5 to 10 years, I'll be having millionaires here.
mitano mpaka 10, utakuwa na mamilionea.
I'll be having people who can send the gospel to Europe.
Utakuwa na watu wanaweza kupeleka injili Ulaya.
Hello! Maybe you don't believe, but I believe with my whole heart.
Labda huwezi kuamini,
I have prayed to God.
lakini mimi kwa moyo wangu wote nimekuwa nikimuomba Mungu
I believe with all my heart that God help us to break this financial bondage.
kwamba Mungu tusaidie ili kuvunja nira hii ya kifedha.
So please join hands with me
Kwa hiyo tafadhali niunge mkono
and follow the principles of becoming a millionaire.
na fuata zile kanuni za kuwa milionea.
We don't want to be millionaires
Hatutaki kuwa mamilionea
because we just want to enjoy, but because we want to preach the gospel.
ili tu tuweze kufurahia, lakini tunataka kuhubiri injili,
Because we want to proclaim the gospel of Jesus Christ.
kwa kuwa tunataka kuitangaza injili ya Yesu Kristo.
Whenever we think and we plan of proclaiming the gospel
Wakati wowote tunapofikiria kuhusu kuipeleka injili na kuhubiri,
and preaching, many times financial situation block us.
Mara nyingi hali ya kifedha huwa inatuzuia.
We want to remove that by the help of Jesus Christ.
Tunataka kuiondoa hiyo kwa msaada wa Yesu,
Hallelujah! And I know it is possible.
na ninatambua kuwa inawezekana.
Let us read in Psalms
Hebu tusome kitabu kile cha Zaburi
chapter 24, verse 1.
sura 24 mstari wa kwanza.
Psalms chapter 24, verse 1.
Zaburi sura 24 mstari wa kwanza
It tells us that God owns everything.
inatuambia kuwa Mungu anamiliki vitu vyote.
Psalm 24,
Zaburi ya 24
I will read.
nitasoma.
The earth is the Lord's and all its fullness, the world and those who dwell therein.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake.
Hallelujah. Gold,
Dhahabu,
copper, tanzanite, everything which makes the world wealthy belongs to our God.
shaba, tanzanite, kila kitu ambacho kinafanya ulimwengu tajiri kinamilikiwa na Mungu wetu.
We call him Father.
Tunamuita yeye Baba,
Hallelujah. We call him Father.
tunamuita Baba, na sisi ni wanawe wa kiume na wa kike.
And we are his sons and daughters. We have to reflect
Lazima tuakisi
him.
yeye, tumwakisi yeye.
He is a worthy God.
Ni Mungu aliye tajiri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It's not enough to live, only to live a holy life,
Haitoshi tu kuishi maisha matakatifu,
but being extremely poor,
lakini kuwa maskini sana,
failing to propagate the gospel of Jesus Christ.
ukishindwa kuipeleka injili ya Yesu Kristo mbele, kuipeleka mbele.
Our God is able.
Mungu wetu ana uwezo.
Let us hold our hands together.
Hebu tushikamane pamoja,
Let us follow the principles of plant,
hebu tufuate zile kanuni za kupanda,
and let us see God blessing us.
nasi tutamuona Mungu akitubariki.
So we have to follow the spiritual laws,
Kwa hiyo lazima tufuate zile kanuni za kiroho,
but also we have to work very hard.
na pia lazima tufanye kazi kwa bidii sana, Bwana,
Praise God. And following the principles of becoming one.
huku tukifuata zile kanuni za kupata utajiri.
Hello? I told you the other week that don't be employed.
Nilikwambia wiki ile nyingine kwamba usiajiriwe bali uajiri.
Employed. Hallelujah! Amen. Any person who employs you
Mtu yeyote ambaye anakuajiri
will exploit you to a certain extent.
atakunyonya kiasi fulani.
There is no employment if you're not exploited.
Hakuna utajiri, hakuna kuajiri kama hakuna unyonyaji.
Therefore, where do we start?
Kwa hiyo tunaanzia wapi?
We start by being employed, yes?
Tunaanzia kwenye kuajiriwa, sawa?
Hello? Oh, we start by employing ourselves.
Au tunaanza kwa kujiajiri wenyewe, lakini tunafanya kazi kwa bidii.
But we work hard. We generate so much money
Tunazalisha fedha nyingi kiasi kwamba
that we'll be able to employ another person
hiyo itaweza kumwajiri mtu mwingine ambaye atafanya kazi na sisi.
working with us. We'll be paying him.
Tutakuwa tunamlipa,
Also, we'll leave him alone there.
kisha tutamwacha yeye akiendelea pale.
We start with another person.
Tunaanza na mtu mwingine, fanya kazi sana na kufundisha huyu, kisha tunamwacha, tunaenda kwa mtu mwingine.
Work very hard and teach this person. And then we leave him. We go to the other person. After having 30 people,
Baada ya kupata watu 30,
you find that at least some financial income, I mean some income is being generated.
utakuta angalau tunapata kipato,
Praise God. And then you'll be able
na kisha utaweza
to serve God properly.
kumtumikia Mungu sawa sawa, utaweza
You'll be able to preach.
kuhubiri,
You'll be able to have enough time to pray.
utaweza kuwa na muda wa kutosha wa kuomba.
There is a certain man,
Kuna mtu fulani ambaye ninamnukuu
I quote him. He said, the richest people,
alisema ya kuwa wale matajiri sana
they are not the people who are working very hard.
sio watu ambao wanafanya kazi kwa bidii sana.
In fact, they have all the time to relax.
Kwa kweli kwamba wale wana muda wote wa kupumzika,
But when you start moving in Becoming wealthy.
lakini unapoanza Kutembea katika ile njia ya kwenda kuwa tajiri, lazima ufanye kazi kwa bidii sana, lazima ufanye kazi kwa bidii,
You have to work very hard. You have to work very hard. But you also have to start investing.
lakini pia lazima uanze kuwekeza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God. So that you can generate what is financially called passive income.
Ili uweze kuzalisha au kupata kitu ambacho kinaitwa kipato pasipo kufanya kazi kwa nguvu sana
You know, kufanya kazi wewe mwenyewe.
wewe mwenyewe.
Yuko mtu mwingine anafanya, alafu wewe unachukua ile mshahara, unachukua, na yeye itamtia moyo aanze kuajiri. Akiondoka huyu tunaleta mwingine, na yeye anakuwa milionea. Akiondoka huyu anakuja mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifanya kazi wewe mwenyewe
But if you work alone,
huwezi kuwa tajiri.
you will never be rich.
Matajiri wote wa Biblia wote, mwangalie Suleiman ambaye Biblia inasema alikuwa tajiri kuliko watu wote.
All the rich people in the Bible, all of them. Look at Solomon, which the Bible says he was the richest man.
Aliajiri watu mamilioni, watu wengi, maelfu.
He used to employ thousands of people.
Mwangalie Ibrahim na ndugu yake nani yule alikuwa anaenda naye na Lot.
Look at Abraham and Lot.
Waliajiri watu mpaka wakawa wanagombana wale watumishi wao, alafu wao
They employed so many people that even the workers started quarreling by themselves.
ndio wakaitwa matajiri.
But they were called rich people.
Hakuna tajiri ambaye anakaa yeye mwenyewe kwenye kazi analima yeye mwenyewe alafu akaitwa tajiri.
There's no rich person who stays at his work alone and then he becomes rich.
Hakuna. Wanasema huyu ni tajiri sana, yuko kwenye basi, ni dereva yeye mwenyewe, dereva huyu.
They say he's very rich and then he rides the bus and drives the bus.
Wanasema hakuna hata wenye mabasi wanaajiri watu.
Even the bus owners usually employ people.
Wanajua wanakuwa matajiri.
Those are the ones who are rich.
Huwezi kuwa tajiri kama unafanya kazi mwenyewe.
You cannot be rich if you are working all by yourself.
Utasema nitaajirije, sina mtaji. Mtaji ni hapa. Au unafanya kazi yoyote kama ni chapati, kupika pika nyingi nyingi nyingi.
You would say, how do I employ a person if I don't have money?
Ajiri mtu mmoja.
Then start where you are by working very hard, and then you start employing the first person.
Hallelujah. Hallelujah. Create system which will make you get money when you are not directly working.
Tengeneza mfumo ambao utakufanya wewe upate fedha wakati wewe mwenyewe hufanyi kazi moja kwa moja,
And you'll be able to retire early.
na itakuwa rahisi kwako kustaafu mapema.
Right now, people are afraid of retiring
Kwa sasa watu wanaogopa kustaafu, maana hawako tayari,
because they are not ready. They haven't made any system
hawajatengeneza mfumo wote wa kuwasimamisha.
to support them. Why?
Kwa nini?
They were not taught.
Ni kwamba hawakufundishwa shuleni, huwa hatufundishwi mambo haya.
At school you are not taught this. Praise God.
Bwana asifiwe.
But you can start now.
Lakini unaweza kuanza sasa.
Hello? We start by working very hard.
Tunaanza kufanya kazi kwa bidii sana, tukimwomba Mungu na tukitoa.
Praying to God. Giving. We want money, we give money.
Tunataka fedha, tunatoa fedha.
Pray to God.
Muombe Mungu, uwe mkarimu, wabariki watu nao watakubariki.
Be generous. Bless people. They will bless you back. Bless Israel.
Ibariki Israel na wewe utabarikiwa kama Biblia inavyosema.
You will be blessed, as the Bible says. Surely, financial bondage will be broken.
Hakika nira ya kifedha inaweza kuvunjwa.
Hallelujah! I'm looking forward to seeing Africa or Tanzania or Mlandizi at least, this church,
Inategemea Afrika au Tanzania au Mlandizi, kanisa hili,
that we shouldn't stay on the receiving end always.
kwamba hatutasimama pale pa kupokelea kila wakati.
Hello? We have to start now
Ni lazima tuanze sasa kutoa,
and expecting God to see that the seeds we are planting
tukimtegemea Mungu kwamba mbegu zile ambazo tunapanda zitachipua.
will generate. Hello? Do you know where you are right now?
Unafahamu mahali ulipo sasa, ulipo sasa hivi, kifedha, kiroho na hata kimwili.
Where you are right now? Financially, spiritually, and physically. You are where you are because of the seeds you planted
Uko hapo ulipo kutokana na mbegu ambazo ulizipanda
in early, maybe 20 years ago, 10 years ago, etc.
siku za nyuma, labda miaka 10, miaka 20 iliyopita.
Those seeds which you planted
Hizo mbegu ambazo ulipanda
have generated and brought you to where you are.
zimechipua na zikakuleta hapa ulipo.
And let me encourage you, you can start planting good seeds.
Na hebu nikutie moyo, unaweza kuanza kupanda mbegu njema, mbegu ambazo ni njema.
Plant seeds which are worthy. Hallelujah.
Soma
we find out that we are only stewards of God's property. Whatever we have, it originated from God.
tunakuta kwamba sisi ni wadhamini tu wa mali za Mungu. Chochote ambacho tunacho kilitokana na Mungu, kilitoka kwa Mungu.
It originated from God. And therefore, when you are using whatever God has given you,
Na kwa hiyo unapotumia kile ambacho Mungu amekupa,
use at heart knowing that I'm only a steward.
kitumie wakati moyoni unatambua ya kuwa wewe ni mdhamini tu.
So don't abuse whatever God gives.
Kwa hiyo usikitumie vibaya kile ambacho Mungu anakupa.
We are stewards of our life.
Sisi ni wadhamini wa maisha yetu.
God has given us life and we are stewards.
Mungu ametupa uhai na sisi ni wadhamini.
So take care of your life.
Kwa hiyo yatunze maisha yako.
Acts chapter 17, verse 25. Can you read that, please?
Kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa 25.
I want to go fast.
Nataka niende haraka.
If you have it, please read aloud in Swahili or in English. It will be interpreted.
Kama umepata, soma kwa Kiingereza au Kiswahili, itaweza kutafsiriwa.
Acts 17, verse 25.
Sura ya
Yes, Acts 17.
17, kitabu cha Matendo mstari wa 25 nasema, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kama kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Nor is he worshipped with man's hands, as though he needs anything, since he gives to all life, breath, and all things. Therefore, as the scripture says,
Kwa hiyo kadri maandiko yanavyosema,
we are only stewards of our own life.
sisi ni wadhamini wa maisha yetu.
God is the one who has given us life.
Mungu ndiye aliyetupa maisha.
Take care of your life.
Hebu tunza uhai wako, kula vizuri,
Eat properly. See to it that you don't endanger your life.
hakikisha kwamba huhatarishi maisha yako
Praise God. In any area, because you are only a steward.
katika eneo lolote, maana wewe umewekwa kuwa mwangalizi.
God has trusted you with that life.
Mungu amekuaminia hayo maisha, ndiye anayekupa huo uzima.
He is the one who gives you that life. You are not the owner of your own life.
Wewe umiliki uhai wako, Mungu anaumiliki.
God owns it. We are also stewards of time.
Pia sisi ni wadhamana wa muda.
If you look at Psalms chapter 9, verse 12,
Tukiangalia kitabu cha Zaburi sura ya 90 mstari wa 12,
shout aloud if you have reached there.
basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Praise God. That's what it says. Let me read in English.
Hebu nisome kwa Kiingereza.
In Swahili, that's what it says. Psalms chapter 9, verse 12. Chapter 9, I'm sorry. Chapter 9, verse 12.
Zaburi 90 mstari wa 12.
It says, so teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Hallelujah.
Amen.
Days. Days is time.
Siku ni muda.
When he says teach us to number our days,
Tunapozungumzia kuhusu tufundishe kuzihesabu siku zetu,
we can put it in another way.
tunaweza kuiweka kwa njia nyingine.
Teach us to take care of our time.
Tufundishe kutunza muda wetu.
Teach us to know the time which we have been given is limited.
Tufundishe kutambua ya kuwa muda ambao tumepewa ni mfupi.
So let us use time wisely.
Kwa hiyo tutumie muda kwa uangalifu.
We are only stewards of our time.
Sisi tumedhaminiwa tu muda.
Don't waste time unnecessarily.
Tusipoteze muda isivyokuwa lazima.
Let us use every bit of time God has given us.
Hebu tutumie vizuri muda ambao Mungu ametupa, kwa kuwa tunataka kumtumikia Mungu.
Because we want to serve God. We want to break financial bonds.
Tunataka kuvunja nira ya kifedha.
If you want to break financial bonds,
Kama ukitaka kuvunja nira ya kifedha, jambo la kwanza la kufanya, lazima utumie vizuri muda.
the first and foremost thing you have to know how to use well is your time. Know how to use your time well.
Tambua jinsi ya kutumia muda vizuri,
Because it's through time that you can get rich.
maana ni kupitia muda wewe unaweza kuwa tajiri.
If you lose time and you don't care about time, it is almost impossible
Ukipoteza muda na hujali muda, pia haiwezekani kabisa kuvunja nira ya kifedha.
to break financial bondage. Hallelujah. Amen. So we have been also, there are so many things. We are stewards of our talents.
Pia.
Tumeaminiwa talanta zetu. Au
First Peter chapter 4 verse 10. We are not going to read. You read on your own.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10.
The talent you have,
Zile talanta tulizopewa,
the abilities you have, the education you have.
ule uwezo tuliopewa, ile elimu tuliopewa.
Hello? Hello? Are you there? Am I talking to somebody?
Naongea na mtu,
Well, the abilities you have
ule uwezo uliopewa
is just a gift from God.
ni zawadi kutoka Mungu.
Use them wisely.
Hebu tumia vizuri, tumia ili kumtukuza Mungu.
Use them to honor God. Hallelujah. If you use them wisely, God will see it reasonable to add other talents to you.
Kama ukitumia vizuri, Mungu ataona vyema kuongezea vipawa.
But if you use unwisely,
Lakini kama ukitumia vibaya,
then even the little you have
hata vile vichache ulivyopewa vitachukuliwa.
will be taken away. And let us now read Matthew, maybe Matthew chapter 6, verse 19 to 21.
Sasa hebu turudi kwenye kitabu cha Mathayo
It also tells us that we are stewards.
sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21.
Yes, please, if you can read.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibuko, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako.
Hallelujah. He says we shouldn't, let me put it in English.
Hebu nisome kwa Kiingereza.
Matthew
Kitabu cha Mathayo
chapter 20, chapter 6,
sura ya 6
verse 19 to 21.
mstari wa 19 mpaka 21.
Here, it doesn't mean that we don't have to have possessions on earth,
Hapa haina maana kwamba hatutakiwi kuwa na mali hapa duniani,
but we have to know that we are only stewards.
lakini ni lazima tutambue tu ya kuwa sisi tumedhaminiwa.
We are responsible to God, the owner of everything.
Sisi tunawajibika kwa Mungu, yeye anayemiliki vyote.
So, let me read chapter 6, 19 to 21.
Sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21.
I will read in Jesus' name.
Tasoma katika jina la Yesu.
This was Jesus himself was speaking.
Haya maneno yalisemwa na Yesu mwenyewe.
Do not lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But lay up for yourselves treasure in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in and steal. Hallelujah. This was written in the environment about 2,000 years ago.
Hii iliandikwa katika mazingira ya miaka kama 2000 iliyopita.
We had no banks then,
Hatukuwa na mabenki nyakati zile,
and that's why it was written in this way.
na ndio maana ilikuwa imeandikwa kwa namna hii.
One can say, but in these days we have got banks,
Mtu anaweza kusema lakini siku hizi tuna mabenki bwana,
so this does not apply to us.
kwa hiyo haiwezi kuhusika na sisi.
But what teachings do we get in here?
Lakini tunapata mafundisho gani mahali hapa?
Here he's saying, put your treasures in heaven.
Hapa anasema ya kuwa tuweke hazina zetu mbinguni.
Even during the New Testament days,
Hata nyakati za Agano Jipya
nobody could walk to heaven to put his treasure there.
hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kutembea akapanda kule mbinguni akapeleka hazina yake kule.
But the meaning of it is that we work as, they should work as stewards.
Lakini maana yake ni kwamba lazima wafanye kazi kama wamedhaminiwa,
They should know that the owner of everything they have
kwamba lazima watambue kuwa aliyemiliki vyote walivyo navyo ni Mungu.
is God. Everything they have belongs to God who is in heaven.
Kila kitu walichonacho watu kina ni mali ya Mungu ambayo iko mbinguni.
So a person works very hard, gets whatever he gets,
Kwa hiyo mtu anafanya kazi kwa bidii sana, apata chochote apatacho,
And accumulates whatever he accumulates,
na anajikusanyia vile anavyojikusanyia,
but at heart knows that these things belong to God.
lakini moyoni anapaswa kutambua kuwa vitu hivi vinamilikiwa na Mungu,
They have been governed and directed by the one in heaven.
kwamba vinaongozwa na kusimamiwa na yule aliyeko kule mbinguni.
That's what it means by our possessions being, or by our possessions or treasures being kept in heaven.
Ndio maana ya neno hili ya kwamba mali zetu zihifadhiwe mbinguni.
Hallelujah. So, when time comes,
Hivyo wakati unapofika, muda utakapofika, wakati Bwana Yesu atakaporudi,
when time will come, when Jesus Christ will come back, He will reward you for whatever you have been doing.
atakutuza kwa kile ambacho umekuwa ukifanya.
Because at your heart, whatever you did, you were doing in honor of Him.
Maana pale moyoni mwako lile lolote ulilofanya ulikuwa unalifanya ukimheshimu
And doing just as a representative,
na ukifanya tu kama wakili, kama balozi.
just as an ambassador. Yes, we are ambassadors of God.
Ndiyo, sisi ni mabalozi wa Yesu.
Whatever we do, we are representing another government.
Lolote ambalo tunalifanya sisi tunawakilisha serikali nyingine, sisi tunamwakilisha Mungu.
We are representing God. Yes, we walk on earth, but we are in another government.
Ndiyo, tunatembea duniani, lakini tupo kwenye serikali nyingine,
The government which is ruled by Jesus Christ.
serikali inayotawaliwa na Yesu Kristo.
Yes, though we have a physical body,
Ndiyo, ingawaje tuna miili ya kawaida, lakini sisi tumezaliwa katika roho.
but we are born of the Spirit. We are spiritual beings.
Sisi ni viumbe vya kiroho.
Yes, we can communicate in the spiritual realm.
Ndiyo, tunaweza kuwasiliana katika ulimwengu wa kiroho.
God can communicate to us in the spiritual realm.
Mungu anaweza kuwasiliana na sisi katika roho,
Because we have been begotten by God.
maana sisi tumezaliwa na Mungu.
Hallelujah! Hallelujah! Yes, we are in the spiritual realm.
Ndiyo, tupo katika ulimwengu wa roho
And also, we are in the physical world.
na pia tupo katika ulimwengu wa kimwili.
So God has given us two possessions.
Kwa hiyo Mungu ametupa sehemu mbili,
But God will see to it that when we walk in the Spirit,
lakini Mungu amehakikisha kuwa tunapotembea katika roho,
yes, when we walk in the Spirit, become victorious in the Spirit,
tunapata ushindi katika roho.
then in the physical realm it will manifest.
Hivyo katika ulimwengu wa kimwili itajidhihirisha.
Hello, are we together? So let us walk in the Spirit, where we can obtain victory.
Kwa hiyo tutembee katika roho ili tuweze kupata ushindi.
After getting victory in the Spirit,
Baada ya kupata ushindi katika roho,
it's very easy to come in the physical realm.
ni rahisi sana kuja katika mwili.
Hallelujah. What does that mean?
Je, hiyo ina maana gani?
Let me say a practical example.
Hebu nitoe mfano halisi.
Hello. Well, I'm a student of science,
Sasa mimi kwa mfano ni mwanafunzi wa sayansi
and I'll be confronting an examination
na ninakabiliwa na mtihani siku za karibuni,
maybe a year to come.
labda mwaka ujao.
I'm a spiritual being and also a physical being.
Mimi ni kiumbe cha kiroho na pia ni kiumbe cha kimwili.
I'll approach my exam spiritually and physically.
Mimi nitaukabili ule mtihani kiroho na kimwili.
How do I do?
Je, nitafanyeje?
Hello?
Kwanza
I will
mimi nitamuomba Mungu ili anitie nguvu,
pray to God to give me strength, to give me the ability to understand
ili aniwezeshe kuelewa wakati ninaposoma.
as I study. Every morning I will pray to God.
Kila asubuhi nitamuomba Mungu, Mungu niko hapa, nisaidie kuelewa.
God, here I am. Help me to understand. Today I'll be studying whatever subject.
Leo nitakuwa nikijifunza somo fulani lolote, labda nitakuwa nasoma umeme, mambo ya electronics.
Maybe I'll be studying electronics. God, give me the ability to understand.
Mungu nisaidie niweze kuelewa.
There are so many difficult formulas.
Yako mambo magumu sana, niwezeshe kuelewa.
Give me the ability to understand. Oh, I trust you, Lord.
Ninakuamini Bwana, utaniwezesha kuelewa.
You will enable me to understand. As I pray, I'm using the part of my spiritual being.
Wakati ninapoomba ninatumia sehemu ile ya kiroho,
But now I go back to the books,
lakini sasa narudi kwenye vitabu
being confident that the Lord God
nikihakikisha ya kuwa Bwana Mungu amenipa uwezo wa kuweza kuelewa.
has given me the ability to be able to understand. I go to the books now.
Sasa nakwenda kwenye vitabu, naanza kusoma.
Start studying. Hello, do you get me?
Unanielewa?
You study and study and study.
Unasoma na kusoma na kusoma,
Maybe something happens there is difficult you cannot assimilate.
labda unakutana na kitu kigumu ambacho huwezi kukielewa.
Maybe There is something which you cannot understand.
Kuna kitu ambacho huwezi kukielewa.
You pray again and go back to study.
Unaomba tena na unarudi kusoma.
Hello, we have done this. And we have seen that it worked.
Nikwambie, tumefanya haya na tumeona ya kuwa yanafanya kazi.
Hallelujah. We have done that and we have seen that it worked.
Tumeyafanya haya na tumeona kwamba yanatenda kazi.
Just as the word of God says, you'll be head and not tail.
Kama neno la Mungu linavyosema, mtakuwa vichwa na sio mikia.
We have seen.
Umeona likifanyika.
Hallelujah.
Amen.
So, go do both, spiritually and physically.
Kwa hiyo fanya yote, kimwili na kiroho.
The spiritual side will give you the courage, knowing that there is somebody supernatural
Kwa upande wa kiroho utapata ujasiri ukitambua ya kuwa yupo aliye mkuu ambaye atakuwa ananisaidia, atakayekuwa ananisaidia.
who will be assisting me, who will be helping me. Despair is not encouraged. Despair is not encouraged. Despair to despair.
Usikate tamaa.
Kukata tamaa hakuruhusiwi.
Kukata tamaa hakuruhusiwi,
Because God is behind me, assisting me, helping me.
kwa kuwa Mungu yuko nyuma yangu, ananisaidia, ananisaidia.
So I'll be victorious in the physical
Kwa hiyo nitapata ushindi katika mwili,
because I have been victorious in the spiritual.
kwa kuwa nimepata ushindi katika roho,
Because I went to God
kwa kuwa nilimwendea Mungu na kumuomba anisaidie,
and asked Him to assist me. And by faith I have trusted Him that He will assist me.
na kwa imani nimeamini ya kuwa atanisaidia.
And you know, saints,
Unajua watakatifu ya kwamba imani inafanya kazi.
the faith works. By faith we pray upon sick people.
Kwa imani tunawaombea wagonjwa.
Nobody in the world will negate that,
Hakuna mtu atakayeweza kubisha
unless he is lunatic or mad.
labda awe ni kichaa.
We know that by Jesus Christ, when we pronounce the name of Jesus Christ,
Tunatambua ya kuwa unapotamka jina la Yesu Kristo, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona.
sick people become better. Sick people become healed. We know that when we pronounce the name of Jesus Christ,
Natambua ya kuwa tunapotamka jina la Yesu Kristo,
sinners become saved.
wenye dhambi wanakuwa watakatifu.
So we do it by faith, and it works.
Tunafanya kwa imani na inafanya kazi.
Even in this example which I have given, it also works.
Hata katika mfano huu ambao nimeutoa hapa, ni kwamba inatenda kazi.
Maybe you are a farmer.
Labda wewe ni mkulima,
Do the same thing.
hebu fanya jambo hilo hilo,
Spiritual side and physical side.
upande wa kiroho na upande wa kimwili.
Work hard, following all the principles required in the field where you work.
Fanya kazi kwa bidii, fuata kanuni zote zinazotakiwa katika eneo lile ambalo wewe upo, huku ukimwamini Mungu ya kuwa atakubariki.
Also trusting God that He will bless. By so doing, we'll break our financial bonds.
Kwa kufanya hivyo ni kwamba utavunja ile nira ya kifedha.
Now, there is another thing.
Sasa kuna jambo lingine,
You also have to honor God with your possessions.
unapaswa kumheshimu Mungu na mali zako.
Let us look at Malachi
Hebu tuangalie kitabu cha Malaki
chapter 3,
sura ya 3
from verse 9
anzia mstari wa 9
up to 13 and 12.
hadi mstari wa 13 au 12.
Let us read.
Hebu tusome.
Can you read it?
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
These words were said during about 2,000 years ago or more.
Haya maneno yalisemwa zamani kama miaka 2000 iliyopita.
God was communicating to the Jews.
Mungu alikuwa akiwasiliana na Wayahudi,
He was communicating to his nation.
alikuwa akiwasiliana na watu wake.
At this particular time,
Nyakati hizi ambazo zinahusika hapa,
the Jews had neglected the worship of God.
Wayahudi walikuwa wameachana na kumwabudu Mungu,
They had neglected giving tithe.
walikuwa wameachana na kutoa zaka,
They had neglected giving alms.
walikuwa wameachana na kutoa sadaka.
Then that's why God said that.
Ndicho ndio maana Mungu alisema maneno haya.
Let me read it.
Hebu nisome.
Verse 9. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. So, God wants us, if we are his people, to honor him,
Kwa hiyo kama sisi ni watu wa Mungu, Mungu anataka tumheshimu
as he did with the Israelites.
kama alivyofanya kwa Wayahudi.
He ordered them that they should be giving tithe
Yeye aliwaamuru watoe zaka
so that he would bless them.
ili aweze kuwabariki.
Instead, this is a historical fact.
Huu ni ukweli wa kihistoria.
Instead, after some time,
Kwa kweli, baada ya muda fulani
they started neglecting it.
walianza kuacha vitu hivi.
And then God had to send him,
Kwa hiyo ilibidi Mungu amtume nabii
to send him this man of God to tell them.
ili aweze kuwaambia hawa watu,
And then he told them that they are cursed.
na kisha akawaambia kuwa wamelaaniwa, kwa kuwa nyakati hizo walikuwa wana matatizo mengi, walikuwa na maadui wengi,
Because at this time, they were facing a lot of problems. They had a lot of enemies. There were not enough rain.
hakukuwepo na mvua za kutosha.
So the prophet came to tell them.
Kwa hiyo yule nabii alikuja kuwaambia,
He said, you are cursed.
aliwaambia kuwa mmelaaniwa.
Said, this is what the Lord said.
Hiki ndicho Bwana alichosema,
Let us see. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation.
ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote.
Why God said that they had robbed him?
Kwa nini Mungu aliwaambia kuwa walikuwa wamemwibia?
Because since they belonged to him,
Kwa kuwa vile vitu vilikuwa vinamilikiwa na yeye,
yes, and since they themselves belonged to God,
na kwa kuwa wao wenyewe wanamilikiwa na Mungu, kila kitu walichokuwa nacho kilikuwa ni mali ya Mungu.
everything they had belonged to God. He had principles upon the things they had.
Yeye alikuwa ameweka kanuni kwa vile vitu ambavyo walikuwa wanamiliki.
One of the principles was to give their tithe,
Moja ya hizo kanuni ilikuwa ni wao kutoa zaka,
which is a 10% of everything they had.
ambayo ni 10% ya vitu vyote walivyokuwa wanamiliki.
They rejected it.
Waliikataa.
So they consumed everything.
Kwa hiyo walikula kila kitu,
They didn't plant a seed.
hawakupanda mbegu, wakawa maskini,
They become poor. They started confronting problems.
wakaanza kukabiliana na matatizo.
But here, God looked at them
Lakini Mungu akawaangalia,
and then made a decision that he should send somebody to warn them.
kisha akafanya uamuzi wa kumtuma mtu kwenda kuwaonya.
Hallelujah! God loves you so much that will never leave you without telling you
Mungu anakupenda mno, kwamba hata acha kukuambia makosa yako.
your mistake. He will tell you so that you can rectify,
Atakuambia ili wewe uweze kurekebisha, ili aweze kukubariki.
so that he can bless you. It is in God's interest
Ni katika makusudi ya Mungu kukubariki.
to bless us. God is not interested in cursing us.
Mungu hapendi kutulaani.
We are his children.
Sisi ni watoto wake.
No parent will curse his own.
Hakuna mzazi ambaye anaweza kumlaani mtoto wake.
The same thing with God.
Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu.
God wants to bless you
Mungu anataka kukubariki baraka za kiroho na baraka za kimwili.
with spiritual blessings and the physical blessings. Hallelujah! Not one way.
Sio kwa njia moja, sio kwa kiroho peke yake, na wala sio kimwili tu, vyote viwili.
And not only physical. Hallelujah! But you have to follow God's principle.
Lakini unapaswa kufuata zile kanuni za Mungu.
So he reminded them, if they wanted to break that curse,
Kwa hiyo akawakumbusha kama walikuwa wanataka kuvunja ile laana, jambo la kufanya ni hivi.
what they should do. Verse 10, he said, bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house.
Mstari wa 10,
And try me now in this, says the Lord of hosts.
leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
So God wanted to break that curse.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka kuivunja ile laana,
But also, that curse will be broken by following God's principle.
lakini pia ile laana inaweza kuvunjika kwa kufuata zile kanuni za Mungu.
I have, in my office, some people come to me,
Katika ofisi yangu watu wengine huwa wananijia, mchungaji, napata mahela mengi mno,
Pastor, I get so much money, but I don't know where money goes.
lakini sijui zinaenda wapi.
The first thing I will ask,
Jambo la kwanza nitakalomuuliza,
Honor God with your possession?
Je, wewe unamheshimu Mungu na mali zako?
Because He's the one who blesses.
Maana yeye ndiye anayebariki.
I'm not a person who will bless you.
Mimi siye nitakayekubariki.
I will only be an instrument to pray to God so that you can be blessed.
Mimi nitakuwa ni chombo kumuombea, kumuomba Mungu ili wewe ubarikiwe.
Do you honor Him?
Je, wewe unamheshimu?
Some will say no.
Watu wengine wananiambia hapana.
Some will say no.
Wengine wanasema hapana.
Then I will say, please start honoring Him.
Kisha nawaambia kwamba sasa anza kumheshimu.
Some will say, I don't know. What do you mean by honoring God with my possession?
Wengine wanasema mimi sielewi unavyosema.
I will say, do you tithe?
Kisha nitakuelekeza kwamba je, wewe unatoa zaka?
Do you give something to your parents?
Je, wewe unatoa kitu kwa wazazi wako?
Do you give something to the needy?
Je, wewe unawapa wahitaji chochote?
No, I don't.
Hapana, mimi sitoi.
I say then you are eating all the seeds you have. God gives you seeds, but you eat all of them without planting.
Kisha namwambia wewe unakula mbegu zote Mungu anazokupa. Mungu anakupa mbegu, kisha wewe unakula zote bila kupanda.
Hello, are we together?
Sio kama tuko pamoja.
Plant your seed.
Panda mbegu zako.
So I tell the person, plant your seed.
Kisha namwambia huyo mtu, panda mbegu zako, usile kila kitu.
Don't eat everything. Let me tell you frankly,
Hebu nikwambie kwa uhakika,
it doesn't matter how much money you have right now.
haijalishi una fedha ngapi kiasi gani sasa hivi, haijalishi
It doesn't matter. If you're not going to plant them, no part of it you are going to plant.
kama huendi kuzipanda au huendi kupanda sehemu yake,
Let me tell you, you won't succeed very much.
hebu nikwambie, hutafanikiwa sana,
You want progress. I'm teaching about becoming a millionaire. I'm teaching about breaking financial bondage.
hutastawi. Nafundisha kuhusu kuwa milionea, kuwa na uhuru wa kifedha.
But I also have to teach spiritual principles which you have to apply.
Kisha pia lazima nikufundishe kuhusu kanuni za kiroho ambazo unapaswa kuzifuata.
Hello? You have heard stories about the witch doctors.
Umewahi kusikia hadithi za waganga wa kienyeji?
If they want to make a person rich,
Kama wakitaka kumfanya mtu awe tajiri,
they also give something.
huwa pia wanatoa,
Hello? Give something which are very deadly.
huwa wanamwambia atoe kitu ambacho ni hatari sana.
Sometimes their child, sometimes their parents, sometimes, but God don't need your life
Wakati mwingine mwanaye, wakati mwingine mzazi wake. Lakini Mungu hahitaji uzima uhai wako wala uhai wa watoto wako.
or any life of your children. It's only for you to tithe
Yeye anakuagiza tu utoe zaka
and give in a generous way to those who are in need.
na kutoa kwa njia ya ukarimu kwa watu mbalimbali, wale ambao ni wahitaji.
Hello, are we together? By so doing, your seeds will generate.
Kwa kufanya hivyo,
Your seeds will generate.
mbegu zako zitachipua, mbegu zako zitachipua, mbegu zako zitazaa matunda,
Your seeds will generate. Your seeds will bear fruit. And you will enjoy the fruit of your seed.
na wewe utafurahia yale matunda ya mbegu zako.
But you will also not stop planting.
Lakini pia hutasimama kupanda.
Don't stop planting.
Usisimame kupanda, endelea kupanda na kupanda na kupanda, maana utaendelea kuvuna na kuvuna na kuvuna.
Plant and plant and plant. You will harvest and harvest and harvest. Whatever you plant, you are going to harvest them.
Chochote unachopanda unakwenda kuvuna.
You want time?
Kama unahitaji muda, panda muda.
Plant time. You want money?
Kama unataka fedha, panda fedha.
Plant money. You want healthy?
Ukitaka afya, panda afya.
Plant healthy. You ask me, what is the seed of health?
Je, utaniuliza mbegu ya afya ni nini?
Try. Make somebody healthy.
Mfanye mtu awe na afya, muombee mgonjwa ili aweze kupona.
Pray for a sick person to get healed. Take a sick person to where he can be treated to
Chukue mtu mgonjwa umpeleke sehemu ambayo anaweza kupata matibabu ili aweze kuwa na afya nzuri.
be healthy. By so doing, you are planting a seed of becoming healthy
Kwa kufanya hivyo, wewe unapanda mbegu ya kuwa na uzima wewe mwenyewe.
yourself. The Bible says, for God said very strongly.
Biblia inasema Mungu alisema kwa nguvu sana.
In fact, he vowed.
Kwa kweli aliapa,
He said, the seasons of planting and harvesting
alisema misimu ya kupanda na kuvuna itaendelea kuwepo, haitamalizika.
will always be there. They will never end. And let me inform you, they haven't ended.
Hebu nikwambie, mpaka sasa haijaisha.
Let us plant, plant, and plant again.
Hebu tupande, pande na kupanda tena.
The verse 11 says,
Mstari wa 11 unasema,
and I will rebuke the devourer. He said, and try me now in this In this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessings, that there will be no room enough to receive it.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
You know yourself. Do you tithe?
Unatambua mwenyewe. Je, wewe unatoa zaka?
Do you give generously?
Je, wewe huwa unatoa kwa ukarimu?
We usually see very few people here who are tithing.
Kwa kawaida huwa tunaona watu wachache wakitoa zaka.
Let me encourage you.
Hebu nikutie moyo, toe zaka,
Tithe. Hello? Give to your parents.
wape wazazi wako.
They should be blessing you.
Lazima wanatakiwa wawe wanakubariki wewe.
Somebody will say, I don't have parents. They died a long time ago.
Mwingine atasema mimi sina wazazi, walikufa zamani.
There are people who stay in behalf
Kuna watu ambao huwa wanasimama mahali pa wazazi wako kama wazazi wako.
as your parents. Hello, are we together? We have parents in all areas.
Tuna wazazi katika maeneo yote,
People who made you educated.
watu waliokufanya upate elimu,
People who helped you do something.
watu waliokuwezesha ufanikiwe katika jambo fulani,
People who took care of you for a certain time.
watu waliokutunza kwa muda fulani, walisimama mahali pa wazazi wako.
They acted as your parents. They are your parents.
Hao ni wazazi wako,
Are we together? Honor them.
waheshimu.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
Honor God with your possession.
Mheshimu Mungu na mali zako, Mungu atakubariki.
God will bless you. Here he says, he was talking to the Jews, those who were tithing.
Hapa anasema, alikuwa akisema na Wayahudi wale ambao walikuwa hawatoi zaka,
He said they were cursed.
alisema wamelaaniwa,
Don't be cursed.
usilaaniwe.
We will teach you all the principles of becoming rich.
Tutafundisha zile kanuni zote za kuwa tajiri,
But if in your life there is a curse,
lakini katika maisha yako kama kuna laana, haiwezekani kuvunja ile nira.
it is impossible to break the bondage.
Ile nira itakuwa haiwezekani.
It will be impossible. Please remove that curse in your life.
Tafadhali ondoa ile laana kwenye maisha yako.
Start tithing.
Anza kutoa zaka.
It is very simple.
Ni jambo rahisi sana.
If you get 1 shilling, if you get 10 shillings, one belongs to God.
Ukipata shilingi 10, shilingi moja ni mali ya Mungu.
I tithe myself.
Mimi huwa natoa zaka.
This is my an accountant. He knows what I mean.
Huyu ni mhasibu wangu, anajua nina maana gani,
Hallelujah. He knows what I mean.
anajua ninachomaanisha.
I tithe. I give out.
Mimi huwa natoa zaka.
These are laws.
Hizi ni kanuni.
If you don't, then you are putting a curse upon yourself.
Kama ufuate, unaita laana ije juu yako.
You will work very hard, but you will achieve so little.
Utafanya kazi kwa bidii sana, lakini utapata mafanikio madogo.
The Bible says you will be putting your money as if you are putting money in a pocket which has got hole.
Biblia inasema utakuwa unaweka fedha kwenye mifuko iliyotoboka toboka.
So may your home.
Kwa hiyo